Bana, pongezi za kutosha sana na maudhui ya kimsingi yaendee SAFANK TV kwa kuendelea kuiheshimisha zaidi, lakini pia kuendelea kuheshimisha vijana ambao wana vipaji sana kutokea mtaani na ambao hawajapata nafasi ya kuonekana kokote. So this time around tunaendelea kuwatengeneza vijana ambao wana nafasi ya kutosha kuiwakilisha game ya rap, na leo tuko hapa kwa ajili ya kuchukua talenti zao na kuzitambulisha zaidi kule ambako zitakuwa zinakwenda. Anaitwa Nteze ndio jina langu, ukipenda unaweza ukaniita Tanzania Finest, sio mbaya pia, na utakuwa umefanya vizuri sana kama kufanya hivyo. Hii SAFANK TV ambayo unaendelea kuitazama kwa sasa, ukweli na uhalisia ndio ambao tunaendelea kuishi nao daima, au sio? Flow Empire ndio ambao unaendelea kuitazama na imekuwa ni kipindi ambacho kinakuletea vitu vizuri zaidi kuhusiana na vipaji ambavyo vijana wetu wamebarikiwa kutokea chini na sasa namna gani ambavyo tunavichukua na kuvipeleka mbali zaidi, au sio? Itakuwa ni jambo zuri sana. Niko na mdogo wangu anafahamika kwa jina la Sun MC ambaye tutapata nafasi pia ya kupiga naye story na kuzungumza vitu vingi sana zaidi na vile ambavyo sisi pia hatuvijui kuhusiana na yeye. Sasa hivi tunapata break kidogo, lakini tukirudi tutakuja kuzungumza mambo mengi zaidi. Jukumu lako ni moja tu, kuhakikisha hauondoki mpaka show hii inaisha. Asante sana. Hii ni SAFANK TV, Flow Empire ndio ambao unaendelea kuitazama kwa sasa, na tunashukuru sana kwa sababu ndivyo ambavyo tunaendelea kufanya vizuri kila itwapo leo. Kama ambavyo nimekufahamisha mwanzo, nina mdogo wangu ambaye anafahamika kwa jina la Sun to the MC.
Shukran sana. Shukran sana kwa SAFANK TV. Naitwa Sun MC, ni msanii wa hip hop. Ni freestyle ambaye nafanya vizuri. Ya, najulikana kwenye mitandao ya kijamii, Insta, TikTok na digital platform zote. Mimi ni kijana mdogo ambaye napewa support leo kesho. Nashukuru sana kwa wale wote mnaonipa support. Shout out sana pia kwa mashabiki zangu, msichoke kunisupport. Tuko pamoja.
Sani, tuambie, kuna changamoto kubwa sana. Kwa nini ulifikiria kuingia kwenye game ya rap ingali una umri mdogo sana? Age yako ni ndogo, pengine ungeweza kufanya hata biashara nyingine, ungeweza kufanya hata vitu vingine. Kwa nini umeamua kuchagua game ya rap?
Game ya rap sio kitu cha kuchagua kwenye maisha yangu. Mziki wa rap ni maisha halisi ninayoishi na ni maisha ambayo yamenikuza. Na nimekulia pia kwenye hip hop tu. Yaani mimi mwenyewe pia ni hip hop yenyewe. Kwa kifupi nafanya hip hop, ni msanii wa hip hop. Mimi ni msanii ambaye nina ndoto zangu, naamini kwamba kwenye mziki wa hip hop siku moja nitakuja kusimama na kuweza kusaidia watu wengine nyuma pia. Kwa napenda sana mziki wa hip hop.
Wakati una umri mdogo kiasi hicho, na pengine wakati unaanza game ya rap maana yake ulikuwa una umri mdogo zaidi, ni msanii gani ambao ulikuwa unamtazama kwako kama kioo, ama pengine ulikuwa unasema kabisa kwamba mimi nikiingia kwenye game ya rap nataka nifanye zaidi kama jinsi ambavyo fulani anafanya? Nani ambaye ulikuwa unamtazama kama kioo ama ni mtu wa mafanikio sana kwenye kipaji ambacho uko nacho?
Ya, mimi natokea Mwanza, is Lock City Boy. Watu wananifahamu Mwanza kama Sun MC, Sun Killer. Nikisimama nimesimama, hamna kunishusha nikianza kuchana usiku mchana. Na aliyefanya nikajua kuchana ni king wa vijana, Young Killer mwana. Kwa namkubali sana Young Killer, namkubali sana FDQ, mablaza wa nyumbani nyumbani, shout out.
Hey yo, KB.
Bana, sharo nyingi sana ziendee mtu mzima Faridi Kubanda Fid Q akiwa kama mfalme wa Mwanza pia, lakini sharo nyingine zimwendee mdogo wangu Young Killer kwa kuweza kuwatengeneza, lakini pia kuweza kuwatengeneza vijana wengi zaidi kuwa kama yeye. Leo tunashuhudia Sun to the MC anasema hapa kwamba amemwanza kumtazama Young Killer akiwa bado ni kijana mdogo na sasa bado anawakilisha vizuri sana. Flow Empire bado endelea kuitazama kwa sasa, tunapata break nyingine, tukirudi ni muda mzuri sana kuweza kuangalia michano na Sun atuambie kitu gani ambacho yeye amekuja nacho kutudhihirishia zaidi. Na ukweli ni kwamba kwenye episode hii na zinazofuata tunawaletea mshiriki mmoja mmoja, ukiele zile ambazo walikuwa wanakuja washiriki wawili wawili. Lengo ni kuweza kuangalia namna njema, lakini kufaidi vizuri freestyle ambazo wao wako nazo, lakini kuenjoy muziki mzuri sana kutoka kwao. Tupate break kidogo and then tutarudi. Bana, hii ni SAFANK TV na Flow Empire ndio ambao unaendelea kuitazama pia. Sasa hivi nimpe microphone mdogo wangu Sun MC aweze kuonyesha kile ambacho yuko nacho, lakini tuweze kuenjoy zaidi Flow Empire. Tunazungumzia vibe na verse, ukweli na uhalisia. Mdogo wangu karibu sana kwenye show kwa mara nyingine. Na sasa hivi time ni ya kwako uweze kuonyesha kile ambacho uko nacho. Let's go now.
Sema Sun MC, sema Sun MC, sema Sun MC. Okay, nite Sani, ukienda mbali zaidi nite rapa Q Faza Young Master, kaka naishia hapa, wanafunzi nita monitor, limetulia darasa kiangazi mpaka masika, Sani mimi na waka ndipo tulia.
Madongo yafiki na wakaushia vyakula makazi majinsi huwezi zania ngamia nimekausha na koishi ikumbukwe bali hadi nishakausha vijiji na watazama niko juu sana. Jua ni nuru ya Mungu, maarifa Mwanza tayari shasimama. Mama amelia usiku akazaliwa mwana saa 9 paka mwezi angani ukapoteana. Jina safi call me a sunlight, kula kwa jasho mindo mlinzi wako kiwa na fight, maana lisi ya sani siwashwi kama taa, moto ota usiku mchana joto mkaa, tochi ya mataifa dunia nzima utawala, nimewako tafukuzo kazi usiendelee kulala. Fika reception kuna magizo ya kuchomo chafu communication, jua neza timba saa 3 hiyo nichane ama nisichane, nichane ama nisichane, nichane ama nisichane, nichane ama nisichane. Unaweka mikono juu afu kisha unasema majira, siku, nyakati hubadilika, na force niongeze kitu kabla salio alijaisha. Love kwa wazazi, mabloda na masista, mtani na giza, maji na soda, fancy analipa. Story nyingi sababu 1 2 3 bu, nkikosa siwezi laumu, after fela linta sujudu, masera kama ndugu na ndugu kama baba alionilea, ukiwaona we kimbia watakukaba. Wengine wanakoloma wanafoka kama jini, wandakisa sikusoma, wanamini sitawini. Bless nyingi sana kwa ndugu zangu mimi, tauni iko safi tuma na shatimba mtu makini mwanoka chama goma kuna tamoji ilokwenda mimi najibu mziki noma sifikiri kuwa Pemba ni kisiwa tu ni udongo pia ni chenga chengo je wazito hula sana koni ngumu ya kujenga life bila sali ustafte wife material mziki bila pesa utazunguka media radio hela si mapambio makala tasi si ndio mwanamke nama mwanaume sobishoji chunguzo poka milio uzulo nyumba choo na chumba cha studio niko benchi na cheki mechi chess kama wao hata mwizi kabla kuiba uchungulia mafao dunda kitenes niga jikinge nao ubao kuwa nacho sio mchongo je una share nao nao. Huu ni muda wa kutema bumba simama inuka nikupe mzuka nafoka mida jioni tayari kushakucha hip hop so na warusha machizi paka yani na masista na warusha wote paka chachi huko minafika hizi freestyle sijaandika navo freestyle nasikika kwenye speaker like ngwea jinsi navyopita sichona mchizi wa kufanya nikasita mbele naweza fanya nikakasirika maiki ni kinasa changu mimi nashika na change flow na change bars kweli kweli nakimbia kaniko na baiskeli kifanya flow kani mefanya singeli no haiko hivyo mimi kama Makaveli mbele leke Tupac leke Jay-Z ni Tesani MC mimi ndo mkali wa fasi hatuandiki tukiandika jue ni noma hatari huwezi zima hata ukiwasha nali huwezi washa hata kibatari sogeza taa uone MC anavyopanga bazi hii mistari ni mikali daktari na watibu kaa kama umekamatwa na askari utakubali msela amekupa jabali au umeenda kwa piskali unataka namba naye anataka salali naisogeza maiki ya presenter mistari mingi naishika kisha naiweka mwalimu niko chuoni niko VETA na wafundisha sikia generator toka Doxy to Yankee. Yeah. Okay.
Bana, huyu ndiye ambaye anaitwa Santu the MC ambaye umetoka kumtazama pia kupitia SAFANK TV. Nikufahamishe tu kwamba hii ni Flow Empire, tunazungumza kuhusiana na ukweli na uhalisia kama kawa. So tunapata break kidogo, alafu tukirudi kwenye session ya pili inamzungumza peke yake yani. Leo hatuna huyu wala yule, hatuna kumwachia huyu wala nini. Leo ni mtu mmoja tu mwanzo mpaka mwisho, au sio? Tunapata break. Bana, welcome to the show kwa mara nyingine tena. Hii ni session nyingine ambayo tuna change beat kidogo na mkabidhi kipaza sauti mdogo wangu aweze kuonyesha kile ambacho uko nacho leo. Santu the MC, let's go now. Chapa tuondoke.
Naitwa Sun MC is Lock City.
Hey, yo, KB.
Yeah, skiza. Okay, najisikia vibaya, nahisi kisauzi sauzi kama utani mwaya kwenye mikono beat sound, beat zimeni taya maana sichani underground, pepa za my dial interchange ziwe pound, mwili una sweat blood majeraha ya bars one person na unakanda uzio wa masela shazi mtu wa kazi mgumu kama hewa ya kopa nanya bato maana hata wasipomba na wapa no smoking, mziki unahitaji big king, husia wa ding umefanya nio na kile nyingi kinena sipingwi na vibe zedi ya ushindi ila huenda Hizi dim zikawa kubwa kuliko mimi, hata wakaze joint nitasikika. Mimi ni king wa the street rap, ukinigusa tumoto umeshika. Panchi mawe yako kwenye monitor, hiti zangu zikasikike bungeni kozi kuna speaker. Nalalamika na foko siku kuna kucha, hatari bazi, sikia jinsi ninavyotupa, siandiki naanza ku flow sasa. Niko huku Safanki nimeshika kinasa, niko na presenter kwanza shika tano, nataka nikuchane sana nikuonyeshe hii michano. Tuna maiki mbili, wote ni washikaji, presenter MC na mimi mwenye kipaji. Nimekaa chini, sisi sio wazugaji, support vipaji, mbele ndo mpaji. Mungu ametupa yule kule mgawaji, akatupa sisi ambao tulizaliwa na wazazi, tuze tu share na masista na washikaji, pamoja na watu wote wapambanaji. Heshimu kazi, kila kazi ni kazi, navyomwaga bars nyingi unaweza sema ni maji. Yani kama mlevi yuko club anakunywa zanzi, anakunywa NS, anagonga konyagi, yeah. Sisikiki kwenye flow na midondoko, na wawashia zi flow nyingi kama moto, mbele mbele natembea peku peku, MC ninavochana, yani ni majabu kama Yesu. Yesu atarudi tena. Sasa MC nileumbwa na Mungu, sauti naisema, sauti nainena, sauti inasikika na vina ni vingi kwenye bongo nafanya kutema. Rudia tena MC wa freestyle katoka nguo ya leo na mimi nafanya hili, hili ni kubwa so usije ukatabiri, sikariri kijangiri mistari kadiri kama jetiri, wanatabiri kwamba eti mbele kule misifikiri, nikishafika wagaswarudi. Asante Mungu nami nazidi ongeza bidii, wazazi wananiombea na machizi wananikompea na ngwea, wanasema nisijepotea, napita mitaa kidede ankisimama on air, nakataa snitch sija kanzoea. Thank you presenter kwa kunipa interview, nichane leo sana MC na niwe juu, beat imejirudia bila makuu, raundi ya pili 1, kwa hiyo hii ni raundi ya 2. Mbele kuna tabado na mwaga flow. Asanteni sana wote mablow, asanteni sana paka na machizi, paka na mashow, kama shawa kwaza I'm soul.
Hey yo, KB.
Thank you.
Bana, anafahamika kwa jina la Santu the MC ambao umetoka kumtazama pia. Na mwanzo ni kufahamisha tu kwamba vyote ambavyo unavipata hapa kupitia SAFANK TV huwezi kuvipata sehemu nyingine yoyote kama kawa. Anaitwa Nteze, niko hapa mkuu wa idara, ukiniita hivyo pia inakuwa sio mbaya, lakini kubwa zaidi niendelee kushukuru wewe ambaye ulikuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho mpaka kufikia time hii, au vipi bwana? Sisi tunaendelea kujivinjari lakini pia kusherehekea mapinduzi halisi ya burudani ambayo yanatokana na SAFANK TV, lakini pia tunaendelea kusherehekea birthday yetu. Tuna mwezi mmoja tangu kuanzisha kwa SAFANK TV kama kawa, lakini point ya msingi utaratibu wetu ni ule ule kama jinsi ambavyo tunafanya mara nyingi. Una comments, una ushauri, una maoni, basi sio kesi. Tafuta mitandao yote ya kijamii alafu dondoka pale, alafu tuambie chochote kile ambacho unahisi kwako ni sawa sawa, alafu sisi tutachukua kama ushauri na kufanyia kazi ili tuweze kuwafanyia mambo makubwa zaidi kwenye ulimwengu wa burudani nchini Tanzania. Hatuna kingine cha kusema zaidi ya kuwatakia kila la kheri, na sasa kilichobaki ni kitu kimoja tu. Vipi bwana? Tunapoahirisha show hii ndio mwanzo wa show nyingine. So tunakutana kwenye episode inayofuata ili tuweze kuangalia nani ambaye tutakuwa naye kwenye set hii. Itakuwa ni baadaye.